Nani? Naona umenipigia na namba ngeni, mimi sikujui. Sawa, naja saa hizi. Sawa.
Mambo.
Poa sana.
Nilikuwa naulizia kazi.
Naulizia kazi.
Yeah.
Kwanza wewe ni nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Kutoka wapi?
Kariakoo.
Kariakoo.
Yeah.
Na nani alikujuza eti niko na kazi hapa?
Nilikuwa naulizia tu.
Ukaambiwa hapa ndo kuna kazi. Samahani hapa siwezi kusaidia kwa sasa hivi. Kwa maana sasa siwezi ajili mtu wa hata hawa kwa jinsia gani. Siwezi muajili kazi. So siwezi kusaidia kwa sasa hivi.
Tafadhali.
Tafadhali yako saa hii wezi tambulia nunga.
Basi sawa.
Sawa.
Vipi, nani alikuwa mlangoni?
Ndugu yangu,
Niambie.
mambo ya dunia ni mengi.
Mbona useme hivi?
Kwani ni upelelezi unaendelea? Kwa maana nimemkuta mwanadada hapa nje. Amekuja kuniulizia kazi. Kazi mimi napeana kazi hapa ndani.
Huo kweli unaweza kuwa upelelezi. Kwa kuwa mtu hawezi kuja ovyo tuanze kuulizia kazi.
Ovyo, bila hata kunijulisha alikotoka. Pia ni mimi mwenyewe kumwambia eti aniambie jina.
Ama kweli ni kama tunachunguza. Kwa jinsi na ambavyo maneno yameanza kuenda, ama ngoja nikakuulize kwanza. Wakati na ambapo mimi sikuwa nimefika huku, kuna mtu na ambaye alikuja huku kuulizia kazi?
Sijaiona mtu yeyote hapa kukuja kuulizia kazi.
Kwa hivyo ina maana hapo tunachunguza. Huyo alikuwa tu mpelelezi.
Alikuwa mpelelezi.
Yeah.
Naamini alikuwa mpelelezi.
Sasa ila nina wazo.
Toa hilo wazo.
Iko hivi. Nataka ukaondoke huku ukaenda hadi kwangu nyumbani. Kisha utakapofika huko, nataka ukafanye upelelezi, ukamchunguze mke wangu, ukajua yeye ana maono gani kuhusu hii kesi. Ndiposa nikajue ama kweli mke wangu anataka nikawe huru ama nikakamatwe na wanapolisi.
Kitu ambacho ninaamini, kuna uwezekano hata familia wakaiwasaliti.
Hiyo nayo ni ukweli sana. Kwa kuwa kwa hii dunia hakuna mtu yeyote anafaa kuaminiwa.
Hakuna, hakuna kabisa.
Sasa wewe kitu cha kufanya, utajiandaa kisha uende hadi kule ukaone jinsi na ambavyo mke wangu atakuambia, ukamsikize, na ukifika huko naomba ukamrekodi ili nikasikie yote atakayoyasema.
Naam, nitamtia kinasa sauti.
Ya.
Kisha nitampea maneno yenye mahaba tena matamu sana.
Hapo ukitumia hayo maneno, ninachoamini ni kuwa atakuamini na atakuambia ukweli wote.
Huu ukweli ndio tunahitaji kwa sasa hivi.
Ya, kitu na ambacho kwa sasa tunahitaji ni ukweli.
Ni ukweli.
Ya. Sasa Kuongezea juu ya hilo, mimi naomba ukaondoke, ukaende, ila uwe makini. Kitu cha kuongezea hapo ni kuwa uwe makini unapotembea hapo barabarani.
Umakini nao nitahakikisha mimi mwenyewe umakini usalama.
Ya, sasa kwa usafiri wako utatumia pikipiki. Kwa kuwa utakapotumia gari, hata maafisa wenyewe wanaijua gari yangu, kwa hivyo wataichunguza. Kwa hivyo nataka ukatumie pikipiki. Ile pikipiki tuliyokuwa tunaitumia katika kusafirisha mizigo, naomba ukaitumie hiyo kwenye usafiri wako kuelekea kwangu nyumbani.
Naam, bila kupoteza muda, acha niondoke kwa sasa hivi.
Ya, na kwa kuwa kwa kuzifuatilia fikra zangu, naona hata kuna uwezekano wa kuenda na kumpata yule binti huyo ambaye umesema umemkuta hapo nje, huyo ndio utamkuta kwangu.
Kwa kuwa jinsi na ambavyo alitoka huko, aliniangalia na jicho ambalo ni la pevu sana.
Ya. Kwa hivyo wewe kitu cha kufanya ni ukaondoke sasa. Mimi acha nibaki nikifanya kazi za huku nyumbani, si unaelewa hata hakuna mtu wa kutusaidia.
Naam, wewe wajibika na hiyo kazi, acha nijipange kisha nitoke.
Sawa sawa.
Naam. Mwenzangu,
Ah, niambie.
umesema hichi kifunguo ndo hicho cha pikipiki yako?
Eh.
Sawa, acha nifike sasa hivi.
Haya.
Haya.
Vipi? Mimi niko poa. Ni vile tu niko na kazi kidogo, sijui umeniitia nini.
Naweza ongea na wewe?
Ya, unaweza ongea.
Nataka kazi nikupe.
Kazi gani?
Kazi kuna hapa, kuna msaada mzuri hapa, lazima ni kuona kando hapo kwa msaada hivi. Kuna kazi nataka unifanyie.
Malipo, tuongee malipo kwanza ndio tuende mbele.
Malipo.
Eh.
Unaweza chukua laki.
Haya, hapana. Hiyo nayo umeninyonga mbaya.
Vipi kwako, unataka ngapi?
Mimi nataka 500,000 hivi.
500,000.
Eh.
Ah, nimeongeza zimekuwa mbili basi.
Eh, si uniongeze bana hata punch.
Ah, sasa nimeongeza zimekuwa na nusu, 250,000.
Sawa, hiyo niambie basi kazi ni gani?
Kuna jamaa fulani hapa.
Eh.
Nataka akamate.
Gani hiyo?
Nikuonyeshe picha. Unamuona huyu jamaa?
Eh, unamjua?
Unamjua?
Eh.
Ndio nataka akamate.
Sawa.
So nikupea hadi siku mangapi, masiku hivi alafu ndio
Nipe siku 3 hivi.
Siku 3.
Eh.
Sina nguvu.
Sawa.
Nimekuaminia.
Asante.
Haya. Tutachekiana.
Yes.
Haya.
Si angalau niandalie kakitu.
Haina shida.
Aya, ama acha tu, hiyo si point yangu. Ushaiongea na boss?
Bado.
Hajai kupigia simu? Ah, pia mi sina taarifa kuhusu yeye. Ndio maana nimekuja hapa nijue kama kana kwamba kama umeshaiongea naye.
Bado hatujaongea naye.
Hakuna mtu yeyote ashai kuambia kuhusu yeye?
Hapana.
Lakini naamini mshaiongea na yeye, ashai kuambia mahali anaenda, pia kilichomtoa hapa. Nina uhakika ashai kuambia.
Hapana.
Toa maneno. Mimi unajua ni rafiki yake na siwezi saliti mbogi. Siwezi saliti mbogi. Niambie tu nini ilimtoa hapa.
Mimi sijui.
Hujui kabisa. Na uhakika. Ni kipi alichokuambia ndo maana akaamua akaondoka? Fungua moyo niambie alienda wapi.
Aliondoka sijui kwa sababu alikuwa na kesi.
Ndo maana hiyo kesi ndo nataka unielezee kwa ubana. Nijue kana kwamba nini kilichomtoa, alifanya nini?
Alihusika kwenye kesi ya mauaji.
Mauaji. Unajua ni mume wako, hata wewe ni mume wako.
Ah, huyo jamaa simpendi.
Na tena umeanza kugeuka mume. Usiongee tu umpendi mume wako. Ule ni mume wako nakwambia.
Simpendi.
Tayari muna familia, tena uanze kumkata mume.
Ah, lakini kwa sasa simpendi.
Hapo sina la kuongea kuongezea. Mimi nitakachoongea, penda mume wako.
Ah, haiwezekani.
Mume hata awe vipi. Jameni, alikutoa huko barabarani akakuleta hapa kwako.
Kwani ulikuwepo?
Sikuwepo, lakini acha nitoke kwa hiyo point. Umefikiriaje kuhusu unataka hiyo kesi iende aje?
Acha akamatwe.
Akamatwe.
Kwani iko nini?
Maamuzi yako, mimi sina la kuongezea. Natumai tutaongea mengi. Acha niende pia mi, acha niende kwangu nika refresh kwanza.
Haina shida.
Haya.
Hapa ndo kwa JK.
Naam.
Oh. Na ako wapi?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Tangu alipoondoka kwenda kazini hajarudi tena.
Mm. Aliondoka lini?
Aliondoka juzi.
Uko sure alienda kazini?
Mimi aliniambia anaenda kazini.
Na anarudi lini?
Sijui.
Basi sawa. Tutaonana wakati mwingine.
Haina shida.
Kwani umekuta nini ulipoenda?
Si tena nimemkuta yule mwanadada. Yule mwenye aliyekuja huko kuniomba kazi.
Huyu mwanadada aliyekuja huku? Ah, ndio maana nikakuambia huyu alikuja kutuchunguza. Lakini sasa unajua hata sielewi tunachunguza kwa kesi ambayo hatujaifanya.
Mwenzangu, siamini. Nilikokuwa natoka nje.
So umemkuta ukiwa unatoka.
Nimemkuta nikiwa natoka.
Na vipi kuhusu mke wangu? Amekwambia nini?
Mke wako. Mageni ambayo sikuwa nayatarajia.
Eti mageni?
Sikuwa nayatarajia mke wako anaweza ongea namna alivyoongea.
Mageni yapi sasa? Ameongea kipi?
Jameni, mke wako.
Amefanya nini?
Siamini. Kwani msaliti tena?
Eti msaliti?
Mke wako msaliti?
Ah, hiyo mke wangu akigeuka kama msaliti.
Acha nikupea umbea. Mke wako kaniambia hataki kukuona, hataki kukuona. Pia hakuwazi hata mara moja.
So anataka nikamatwe na wanapolisi.
Anasema hataki kukuona, pia anataka ukamatwe, utiwe mbaroni, hata asitaki kukuona kwa hiyo uso wake.
Ama kweli umdhaniaye ndiye kumbe msaliti.
Jameni, sikutarajia aongee hivyo tena vile alivyoongea.
Lakini sasa mimi unajua tu mimi sionangi kitu chochote kuwa gumu kwangu, na naona kweli kwa hili lazima tutakuwa huru, kwa kuwa kitu ninachojua moyoni mwangu, mimi sikufanya kitu chochote, sikuwatuma watu waende wakamuue huyo kijana. Na wakati uliniacha huku, niliangalia kwenye televisheni nikaona kuwa huyo jamaa amepotea na mwili wake hauonekani. Ah, mandugu zangu, leo nataka niwaambie ama nisiwaambie ndugu yangu?
Waambie bana,
Ah, sasa iko hivi, si nyinyi ni mafans wetu, tunajua kwa kujitolea na kuamua kuangalia kazi zetu, hivyo una moyo wa kutusaidia sana na kutusupport. Ah, kitu cha kufanya, finya hapo kwa subscribe,
comment na ushare hiyo videos.
like, share kwa groups mingi, share popote ambapo una nafasi ya kushare, kisha utatusupport.
Ya, na tunawashukuru sana.
Ya, una cha kuambia kweli mafans wetu leo?
Leo mimi chenye naweza waambia ni asante sana kwa kutufuatilia na Mungu aendelee kuwapa siku mingi ili muendelee kutufuatilia.
Ah, alichosema ndugu yangu mimi siwezi kuongezea chochote tena. Ninachowaomba sana, endeleeni kutupa support kwa kuwa tunawapenda sana. Sisi kama tunajiita aje?
The JK Onyoni family.
Ya.
Hello, mambo vipi? Usikii kuna demu amekuja kumtafuta JK. Inaonekana kuwa wanaendelea kumchunguza. Kwa hiyo mambo yetu yanaendelea kuwa sawa, usijali.